Kutoka kwa hao viongozi hata kwa makanisa yao, anapata urithi wa kibali, atasikika, ataongelelewa uzuri kwa ajili ya kile ambacho umeweka ndani mwake.
Yehova. Ndio. Bwana. Yes. Yes.
Itakapotendeka Mungu, tutakaposikia ya kwamba anatembea katika kibali chako na wema wako na neema yako inamzunguka Mungu, tutakushukuru na tutasema wewe ni Bwana.
Yes.
Mwelekeze Bwana, mupe matunda ya mji huu, mupe matunda ya Nabiswa, mupe matunda ya mahali ambapo alisoma, mupe matunda hata kwa ajili ya wale ambao alisoma na wao, na tembee katika kibali na uwezo wako, ukamtangulia kwa wema wako na kwa ukuu wako.
Bwana. Yes. Ndio. Ndio. Yehova. Mfalme.
Asante, maana Mungu wewe husikia na kujibu.
Ndio.
Na hili jambo Mungu tunaamini ya kwamba unalisikia na utalitenda.
Kweli. Ndio.
Mtendee Bwana ili tukashuhudie wema wako na ukuu wako.
Mtendee. Ndio.
Twakupenda, twakuheshimu, maana umetekeleza.
Yes. Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu tumekuomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Sasa labda nitakuomba tu kitu moja pia uniombee. Yafaa niende Aga Khan waende wafanye scanning ya kichwa, bado nina bleed kwa mdomo na masikio. Niliambiwa na daktari ya kwamba yafaa niende huko. Ukiniombea kwa hiyo pia nipate kama haina injury sana, nitashukuru.
Impact ya siku hiyo.
Ya impact ya hiyo siku.
Okay.
Yeah.
Ni Jumapili nyingine tu tumekuwa katika uwepo wa Mungu na mmoja wetu alikuwa anatatisika na tuliamini Mungu na tukaomba.
Yes. Yes.
Na leo hii Pastor Steve ameshuhudia ya kwamba Mungu alifanya.
Amen.
Huyu Mungu mwenye mtumishi wa Mungu anamuitisha.
Mm.
Hapa penye tuko na ushuhuda na tunajua ya kwamba inawezekana na anafanya.
Yes. Mm.
Baba wangu nakushukuru.
Kwa jina la Yesu.
Ninakuomba wakati huu kwa sababu ya mtumishi wako Evans.
Bwana. Yes.
Mungu unayepikana na mapiko yaliyo juu yetu.
Yes.
Mungu unayeandaa njia kwa wale ambao ni wako.
Ndio.
Mungu unayojibu majibu ambayo yanatokana na maswali yetu.
Yes.
Mungu uliyotuahidi ya kwamba utaponya magonjwa yetu yote.
Ndio.
Mungu uliyotuahidi ya kwamba tutakunywa sumu na hatutakufa.
Yes.
Baba, ninakuomba ya kwamba majeruhi ambayo yako juu ya kichwa cha
Kwa jina la Yesu.
Ponya Yesu. Yes.
mtumishi wako hayatamwadhiri, hayatamuumiza, hayatamshusha, hayatamuweka chini.
Yes. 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 Ndio.
Ni mshuhuda kwa sababu ya safari hii.
Bwana.
Na Mungu tunakuomba iwe hivyo, atakapofika Aga Khan, majibu ambayo atapewa, majibu mazuri, maana Mungu uponyaji umeanza, uponyaji uko juu yake, unamwezesha Bwana, maana shetani alifitinika kuona ya kwamba akuje kwa njia ya mwanadamu kuleta majeruhi ambayo tumenyamazisha na tumeyasambaratisha, ili Mungu kaonekane, ili Mungu katekeleze, ili Mungu kafanikishe kazi yake, ili Mungu kaweke ushuhuda katika mwili wake, ili Mungu sisi tukashuhudia kwamba wewe ni Bwana.
Yes. Yes. Ndio. Bwana. Yes. Ndio. Kweli. Bwana Yesu. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Ndio. Bwana. Yes. Ndio. Yes.
Mungu usifanye hivyo, maana wewe hufanya.
Kweli. Bwana.
Tunakupenda Baba, tunakupenda Jehova, maana umetekeleza, maana umetuahidi, maana umetuonekania, maana tumekushuhudia, tumekuona ukifanya, na ili Mungu umelitenda.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Bwana. Yes.
Tunasema asante maana umefanya, tunasema asante maana umetuelekeza, tunasema asante maana umeachilia kinga, tunasema asante maana imetendeka kwa ajili ya wema wako.
Kweli. Ndio. Yes. Ndio. Kweli.
Asante kwa kusikia na kutenda, maana wewe ni Mungu na wewe ni mwema.
Kweli. Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo Baba wetu tumekuomba. Haleluya. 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 Amen.